Ni vipi unaweza kugundua kama nyota yako iko sawa? Karibuni katika somo letu la leo, jinsi utakavyoweza kugundua kama nyota yako haiko sawa. Dalili hizi zitakufanya uweze kushtuka au uweze kutambua kama mambo yako hayako sawa ya kinyota. Na dalili ya kwanza kabisa ni mambo yako kutokwenda kwa muda mrefu, ikiwa mambo yako hayaendi kwa muda mrefu. Dalili ya pili ni jambo lako halikubaliki, yani mambo yako hayakubaliki, yanapingwa. Ukizungumza na mtu unapingwa, ukijadili jambo na mtu linapingwa. Kwa hiyo hizo ni dalili za kujua kama nyota yako pia haiko sawa. Dalili nyingine ni kutafuta kazi kwa muda mrefu bila kuweza kupata kazi. Yaani kutafuta kazi kwa muda mrefu bila kupata kazi, na hata ukiitwa kwenye interview unafeli. Unatakiwa uchunguze nyota yako na kuweza kujua kama iko sawa. Kitu kingine ni kama umeweza kufikia umri wa kuoa au kuolewa, inakuwa kuolewa kwako ni vigumu au kuoa kwako ni vigumu. Unatakiwa uchunguze nyota yako. Hizo ni dalili mojawapo za kufanya nyota yako haiko sawa, ndio maana mambo yako yanakuwa mazito, au ndio maana maposa yanaletwa yanaachwa hapo hapo, au mtu analeta barua anaiacha hapo hapo hawezi kufuatilia tena. Hizo ni dalili ambazo zinafanya ushindwe kuingia katika ndoa, unakuwa nyota yako ina matatizo. Dalili nyingine ni wale walioko makazini, ikiwa nyota yako haiko sawa, utajikuta unaingia katika matatizo, unasimamishwa kazi au unafutwa kazi au unaandika barua mwenyewe ya kuacha kazi bila kujijua. Hapo nyota yako inakuwa ina shida, yani unakuwa hujitambui. Dalili nyingine ni kuchukiwa na watu bila sababu yoyote au kusingiziwa mambo ambayo haujayafanya au hujayashiriki. Na vile vile kama wewe ni dereva, nyota yako ikiwa haiko sawa, unapata ajali za mara kwa mara au kugonga au kulipa au kupata hasara katika gari unaloliendesha. Kitu kingine ni kwamba ukienda kufanya interview, wengine wanachukuliwa, wewe huchukuliwi, na wakati una uwezo na unajua kabisa hapa ningeweza nikapita. Na dalili nyingine, nyota yako kama haiko sawa, kama wewe ni mkulima, ikiwa nyota yako haiko sawa, unaweza ukalima mazao mengi na usiweze kuvuna, na watu wengine wakavuna mazao mengi. Ujue nyota yako haiko sawa. Kwa wale wafanya biashara, ili kuweza kujua nyota yako kama haiko sawa, unafanya biashara unajikuta unayumba, unashindwa, na biashara zako zinakuwa ni nzuri, lakini unakuta upati wateja, hufanyi biashara, mambo yako yanakuwa mazito. Kama umechukua mikopo unashindwa kulipa, wakati huko awali ulikuwa unachukua mikopo na unaweza kulipa. Kwa hiyo hivi ni baadhi ya vitu ambavyo unaweza ukavijua. Kitu kingine ni kama wewe ni msafiri au unasafirisha biashara au unafuatilia biashara, unakutana na hasara katika biashara zako kila mara, au kupoteza kunakuwa kwingi kuliko kuweza kupata. Kitu kingine ni nyota yako kama haiko sawa, utaweza kupata machukizo na watu bila sababu yoyote au kupigwa vita na watu bila sababu yoyote. Pia utasingiziwa kila jambo baya ambalo unakuwa hujalifanya, au utaingia na kuingizwa kwenye mikosi. Kama nyota yako haiko sawa, ni rahisi kuingizwa kwenye mikosi zaidi na kuweza kuingizwa kwenye mabalaa katika nyota yako. Pia hizi ni dalili tu, baadhi ya dalili ambazo zitakufanya ujue nyota yako haiko sawa au nyota yako imeyumba. Na cha kufanya, jaribu mara kwa mara kuchunguza nyota yako na kufuatilia mipango yako jinsi inavyoenda. Ukiona mipango yako inaenda tofauti, basi jaribu kujinasua kwa kuweka nyota yako sawa. Nenda kwa wataalamu wa nyota mbalimbali waweze kukusaidia ili uweze kunasuka katika mtiririko huo wa matatizo ikiwa nyota yako haiko sawa. Tupigie simu kwa namba zitakazopita hapo chini, na ofisi yetu iko Dar es Salaam, Tanzania, kwa wale ambao wako nje ya nchi au wale ambao wako mikoani. Sisi tuko Dar es Salaam, sehemu moja inaitwa Kifuru. Mimi si mwingine ni Mnajimu Kulthum.